Fahamu haya mambo utoke kwenye umaskini. Fahamu haya mambo utoke kwenye umaskini. Hiyo ndio mada kuu ya leo hapa Norbypol TV. Tunaenda kuangalia mambo 9 ambayo yatakusaidia sana kuweza kutoka kwenye umaskini. Mambo 9 ambayo yatakusaidia sana kuweza kutoka kwenye umaskini. Kwa ni kuombe basi ukae na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kwenda kujifunza mambo 9 haya ambayo naamini yatakusaidia sana kuweza kutoka kwenye janga la umaskini. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kuview channel hii, basi ni kuombe uguse button subscribe hapo chini na alama kengele inayojitokeza ili kuweza kupata habari zetu kila ninapoweka video mpya. Fahamu haya mambo utoke kwenye umaskini. Na jambo la kwanza kabisa, kipato kimoja ni utumwa. Ukiwa wewe ni mtu ambaye unategemea kuwa na kipato kimoja tu ambacho kitakusaidia kuendesha maisha yako, basi bado upo kwenye janga la umaskini na bado upo katika hali ya utumwa, kwa sababu kipato kimoja hakiwezi kikakusaidia wewe kuendeleza au kuendesha maisha yako au kutoka kwenye janga la umaskini. Haijalishi kwamba wewe labda ni mfanyakazi umeajiriwa serikalini, katika taasisi fulani, katika kampuni fulani, kitu ni kwamba upo kwenye kutegemea kipato kimoja, basi bado upo katika hali ya kuwa maskini. Haijalishi labda ni mfanyabiashara, labda una biashara yako kubwa tu, lakini biashara yako inategemea watu fulani wachache, lakini bado upo katika hali ya kuwa katika hali ya umaskini. Kwa hiyo ni vizuri ni mtu ukawa mtu ambaye unategemea vyanzo vingi vya kipato ili uweze kuepukana na janga hili la umaskini. Hebu tuchukulie mfano wa bahari. Bahari ni sehemu ambayo haikaukiwi na maji kwa sababu tu kuna mito mingi ambayo inaishia pale. Na hivyo hivyo kwenye upande wa kifedha, sisi wenyewe lazima tuwe ni watu ambao tunakuwa na vyanzo vingi sana vya kipato ili fedha zetu zisikauke. Kwa ni vizuri ukawa ni mtu ambaye una vyanzo vingi vya kipato, kama una biashara, kama vile ni mfanya kazi, kwa unakuwa na sehemu nyingi ambazo unapata fedha, itakusaidia sana kutoka kwenye janga la umaskini. Hilo ni jambo la kwanza. Na jambo la pili, matumizi ni bomu. Tunapokuwa na fedha, mara nyingi matumizi yanaweza kuwa ni ya kawaida na tunaweza tukaendesha maisha yetu ya kawaida na yakaenda kama kawaida. Lakini tunapokuwa tunapata kipato kinazidi kuongezeka, basi matumizi nayo yanafuata kipato, nayo yanaongezeka, yanakuwa directly proportional. Kwa hiyo ni vizuri tukawa ni watu ambao tunajua kumanage kipato chetu kadri matumizi yanavyozidi kuongezeka. Tukishindwa kumanage kipato chetu, basi automatically tunaweza tukaishia kwenye swala la umaskini maisha yetu yote. Na ndio maana nikasema kwamba matumizi ni bomu. Usipolitegua basi litakulipua. Kwa hiyo ni vizuri ukawa ni mtu ambaye unafahamu kabisa kwamba ninapopata kiasi fulani cha fedha, basi ni lazima nijue kumanage matumizi yangu. Nikishindwa kumanage, basi utaendelea kuishia katika hali ya umaskini. Wapo watu leo hii wapo katika hali ya umaskini kwa sababu tu wanashindwa kumanage fedha zao na matumizi wanayoyapata. Kwa hiyo ni lazima uwe ni mtu ambaye unajua kumanage fedha zako kadri matumizi yanavyoongezeka. Na jambo la tatu, madeni ni utumwa. Kuna watu ambao wapo katika madeni ya kutupwa leo hii na wanaendelea kuwa maskini kwa sababu tu wapo katika ule mzunguko wa kukopa na kulipa, kukopa na kulipa. Kamwe hautoweza kuendelea katika maisha yako. Utaendelea kuwa katika hali ya umaskini maisha yako yote kwa sababu tu upo katika hali ya madeni. Yaani wewe unafanya kazi ili ulipe deni, alafu ukope tena, ulipe deni. Kila mwisho wa mwezi ile unaoipata ni kulipa deni na kukopa. Haitakusaidia kutoka katika hali ya umaskini. Ni lazima uwe ni mtu ambaye unaepukana na madeni ili uweze kuendelea na uweze kuepuka kutoka katika janga la umaskini. Hilo ni jambo la tatu. Na jambo la nne, biashara ni mkombozi. Zamani tulikuwa tunaambiwa kwamba soma vizuri utapata kazi, utaajiriwa na kazi unayoipata itakuwa ni ya mshahara mzuri sana, kwa utakuwa tajiri sana. Lakini mambo ni ya tofauti sana. Leo hii kuna wasomi wengi wako mtaani, watu wana degree zao, watu wana masters, lakini ajira hakuna. Kwa hiyo kusoma sio solution ya kuweza kutoka katika hali ya umaskini, ila biashara ni mkombozi mkubwa sana kuweza kutoka katika hali ya umaskini. Hebu fanya biashara yoyote. Kama wewe unataka kufanya biashara kuuza kuku, ya kuuza vitenge, na ni vizuri ukafanya biashara ambayo inatoka una passion nayo, yani inatoka moyoni, ukifanya unaifurahia ile biashara unayoifanya, itakusaidia sana kuweza kutoka kwenye janga la umaskini. Lakini ukitegemea ajira, utakaa mtaani, utakaa mtaani na hutaweza kupata ajira kwa sababu ajira ni ngumu sana. Nafikiri tunaona hali halisi jinsi ilivyo. Kwa hiyo ni vizuri ukawa ni mtu ambaye unafanya biashara au kujiajiri uweze kutoka kwenye janga la umaskini. Hilo ni jambo la nne. Na jambo la tano, uwekezaji ni kijakazi wako. Unajua kuna kitu ambacho kipo hapa. Kuna kuifanyia kazi fedha pale ambapo inabidi ufanye kazi. Halafu kuna fedha kukufanyia kazi.
Hata kama wewe ufanye kazi ila fedha inaingia tu. Sasa hapo ndipo ambapo tunatakiwa tuwe na ile hali ya uwekezaji. Unajua unapokuwa unawekeza fedha sehemu fulani, kuna kuwa na ile ratio ambayo inaongezeka au rate ambayo inaongezeka kwa sababu tu umeweka fedha katika mfuko fulani wa hifadhi. Unajua kuna mifuko mingi sasa hivi ya uwekezaji, unaweka fedha, mwisho siku ile fedha inakuwa inajizalisha taratibu, hata kama uko umelala lakini fedha inaingia. Haufanyi kazi lakini fedha inafanyaje? Inaingia. Ndipo ambapo tunatakiwa leo hii tuingie huku, tuwe na watu ambao tunapenda kuwekeza. Ukiwekeza fedha zako mara nyingi unajiwekea ile uhuru wa kifedha hapo baadaye, na inakuwa unajipa asilimia kubwa sana ya kuondokana katika hali ya umaskini. Hilo ni jambo la nne. Jambo la tano na jambo la sita, kodi ni uwekezaji. Unajua kuna watu ambao wana ile falsafa au wanasema wana ile hali ya kuamini kwamba kulipa kodi ni kubaya au ni just ni kama ufisadi fulani, lakini kulipa kodi ndio leo hii tunaona kwamba tuna mambo ya ulinzi na usalama, tuna miundombinu mizuri kama barabara, kuna mambo ya elimu, kila kitu tunachokifanya leo hii ni kwa sababu tu ya kodi zetu ambazo tunazilipa. Kwa hiyo ni vizuri ukalipa kodi ili uweze kupata ulinzi na usalama, tuweze kupata elimu, tuweze kupata miundombinu mizuri. Kwa sababu fikiria labda wewe umepambana, umefanya kazi kwa jitihada kubwa sana na ukaja kuwa tajiri mkubwa sana, lakini sasa hakuna usalama. Je, pesa zako zitakuwa salama? Utajiri wako utakuwa salama? Lazima utakuwa katika hali ambayo ni mbaya, inawezekana ukaanguka na ukawa maskini kwa sababu tu hakuna usalama wa fedha zako. Kwa hiyo ni vizuri ukawa ni mtu ambaye unalipa kodi, kwa sababu kulipa kodi ni uwekezaji ambao utakusaidia wewe kukulinda katika maisha yako, kwenye upande wa ulinzi na usalama, kwenye upande wa elimu, kwenye upande wa miundombinu na vitu vingine vingi ambavyo leo hii tunaviona katika maisha yetu ya kila siku ni kwa sababu tu ya kodi ambazo tunazilipa. Kwa hiyo usikubali kukwepa kulipa kodi. Kodi ni jambo la msingi na ni uwekezaji mzuri sana. Epuka ile kasumba ya kusema kwamba kodi ni kitu kibaya. Na jambo la saba, bima ni mkombozi. Bima ni jambo la msingi sana katika maisha yetu kama unataka kuondokana na swala la umaskini, kwa sababu tunakumbana na changamoto nyingi sana, tunakutana na hatari nyingi sana, tena hasa pale ambapo tunapokuwa tunaelekea katika hali katika uhuru wa kifedha au katika utajiri, tunakutana na changamoto nyingi sana. Sasa hizi changamoto sometimes zinatufanya zitukwamishe, kwa sababu tu tunapata na majanga, mahatari labda ya moto, tunapata kwenye biashara zetu, biashara zinafeli, tunaanguka. Sasa kama hakuna au hauna bima, basi itakufanya uendelee kuwa maskini, kwa sababu bima kwanza unalipia kwa kiasi kidogo sana, lakini unapopata changamoto yoyote, basi bima inaweza kukulipa wewe kile kiasi cha pesa ambacho umekipoteza chote na ukarudi katika hali yako ya kawaida. Kama hauna bima, unaweza kuona kwamba unakosa vitu vingi sana. Kuwa tajiri, lakini mwisho siku changamoto zimekupata, umepata na hatari, basi unakuta kwamba fedha zako nyingi zimeondoka na mwisho siku unarudi katika hali ya umaskini. Kwa hiyo bima ni mkombozi mzuri sana. Na jambo la nane, watoto wako hawahitaji fedha zako. Unajua kuna ile hali ambayo leo hii wazazi wengi wanaamini kwamba watoto wetu tunawatengenezea mazingira au tuwatengenezee mazingira ya kuishi mazingira mazuri baadaye, maisha mazuri baadaye. Kwa tutafute fedha kwa nguvu sana ili waishi mazingira mazuri baadaye. Lakini labda nikwambie kitu kimoja, kutafuta fedha au kuwajengea mazingira mazuri watoto haitasaidia bado, kwa sababu wanaweza wazazi wakafariki na watoto wakamiliki ule utajiri, lakini ule utajiri ghafla tu ukapotea. Kwa sababu gani? Wazazi wanashindwa kuwatengenezea mazingira mazuri watoto wao. Kuna vitu viwili hapa. Ni bora ukatengenezea msingi mzuri bila fedha, lakini si vizuri kuwapa fedha bila msingi. Kwa hiyo kuna mambo mawili lazima uyafahamu. Wazazi wengi leo hii wanawapa fedha watoto bila msingi. Kwa hiyo ambapo mwisho wa siku sasa zile fedha hawajui jinsi gani ya kuzitumia, au zile mali hawajui jinsi gani ya kuzitumia, mwisho wa siku wanarudi katika hali ya umaskini. Kwa hiyo ni vizuri ukatengenezea msingi mzuri bila fedha, ili kupitia ule msingi ambao umetengenezea fedha zitakuja. Kwa hiyo ni vizuri tukaandalia watoto wetu msingi mzuri wa fedha ili tuweze wakaishi mazingira mazuri, lakini sio kuwa na fikra kwamba tuwajengee au tuwatafutie fedha nyingi ili waweze kuishi mazingira mazuri. Na jambo la tisa na la mwisho, kutoa ni uwekezaji. Kuna mtu mmoja ambaye ni tajiri alishawahi kutokea duniani, anaitwa John Rockefeller, alishawahi kusema kuwa unatumia nusu ya kwanza ya maisha yako kukusanya fedha, halafu nusu ya pili unatumia kuzigawa fedha hizo kwenda kwa wengine. Matajiri wataendelea kubaki kuwa matajiri na maskini wataendelea kubaki kuwa maskini, kwa sababu matajiri ni watu ambao wanapenda sana kutoa misaada, wanapenda sana kutoa fedha kwa watu wengine, kwa sababu kutoa fedha ni jambo Zuri sana kwa sababu linaweza likakupa manufaa hapo baadaye. Unaweza usione leo manufaa, lakini baadaye likakusaidia sana na linaweza kufanya kuendelea kuwa katika hali ya utajiri wako leo. Na lakini maskini ni watu ambao hawapendi kutoa, yaani wanachokuwa nacho basi ndio hicho hicho, lakini kutoa wanasema ni moyo. Kwa hiyo kuwa na hali ya kutoa ni uwekezaji, yaani unawekeza kitu fulani kwa sababu kile kitu unachokitoa kitakusaidia baadaye, kwa sababu hujui leo hii leo umejenga shule, lakini katika ile shule kuna mtu ambaye anaweza katokea pale akawa ni mtu mkubwa sana akakusaidia wewe, akapata taarifa kwamba shule hii imejengwa na mtu fulani. Bila yule basi leo hii tunahisi usingepata shule ya kusoma. Kwa hiyo tayari unajenga fikra kule mtu kwamba kumbe kuna mtu ambaye ni muhimu sana ambaye amefanya chanzo cha mimi kufikia hapa nilipo, kuwa atakusaidia pia. Kwa hiyo unafanya uwekezaji wa kitu ambacho hautokiona baadaye, lakini baadaye kinaweza kaja kukusaidia sana. Kwa hiyo kutoa ni uwekezaji. Basi haya ni mambo 9 ambayo ni muhimu sana kuyafahamu ili uweze kutoka kwenye janga la umaskini. Nikuombe basi ulike video hii, ucomment na ushare kwa watu mbalimbali ambao unaamini itawasaidia sana, na naamini kabisa watajifunza vitu vingi na wanaweza wakajikwamua kwenye janga la umaskini. Nikuombe tena usisahau kugusa button subscribe hapo chini na alama inayojitokeza ili kuweza kupata habari zetu kila.